Kuwa na mradi ndio jambo muhimu ambao ndio changamoto kubwa, na changamoto inatatuliwa kulingana na kile ambacho kipato kinapatikana. Mimi niseme Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwa sababu umeanza sasa, nianze kwa kuchangia, kwa sababu naamini mna akaunti na kipindi kile nilipata na nashukuru. Unajua wanasema ukitoa alafu ukakuta mafanikio yapo, unafurahi. Ila ukitoa ukakutana na ngumi, hata wewe uliotoa huna maana yoyote na kile ambacho umekitoa. Yapo maeneo hayo. Mimi mwenyekiti na timu yako nitakuchangia kwanza shilingi milioni 5. Nitaweka kwenye akaunti yako ili kusudi tuanze kuwa tunakwenda. Lakini mfikiri mbali zaidi kulingana na professional yenu. Sasa hivi kuna shughuli nyingi zinafanyika, hata hizi ambazo watu wanakuja viongozi wanakodisha hii miziki, matenti nini. Kuna vitu ambavyo sio vya kutumia nguvu sana, yaani vya kiufundi. Unakuwa unatafuta matenti makubwa kwenye shughuli, unakuja shughuli labda ya uongozi na hosti kutengeneza mahema yale. Mimi nadhani hilo kwenye professional, na humu ndani mnagawanyika. Sasa huyu akae kwenye eneo hili, kazi yake ni kuratibu kama kuna ugeni, matenti tunayo makubwa.